Mtazamaji wa VOT Media, moja ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na malezi ya mtoto mara baada ya ndoa kuvunjika. Nani anakuwa na haki ya kumlea mtoto, lakini vile vile kama baba ndiye ambaye ana haki ya kumlea mtoto kwa 100% na kutoa matunzo ya mtoto, je, iwapo baba hana uwezo wa kumlea huyo mtoto, sheria inasemaje na kitu gani kinafanyika? Siku hii leo katika The Changes niko na Mary Rashid. Mary Rashid yeye ni msomi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza, akiwa amehitimu shahada ya sheria, lakini vile vile ni mwanasheria kwa sasa mara baada ya kumaliza masomo yake. Hivyo nitakuwa naye hapa kulidadavua swala hili kwa undani zaidi. Tunarejea hivi sasa. Naam, karibu sana mtazamaji wa VOT Media. Kama nilivyokujuza katika kuzungumzia ama kuliangazia swala hili la malezi kwa undani zaidi, siku ya hii leo nipo na Mary Rashid, mwanasheria na mhitimu wa shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Sauti pale kampasi ya Mwanza. Lakini kuna maswali mengi ambayo tutapata kufahamu udadavuzi na uchambuzi kinamna gani ambavyo unaweza kumlea mtoto mara baada ya mama na baba kutengana ama ndoa kuvunjika. Kwanza inapaswa tufahamu malezi ni nini. Habari yako kabla hujajibu swali hili
Salama kabisa.
za asubuhi ya leo?
Nzuri, nashukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Mimi nipo salama.
Tupate kufahamu sasa moja kwa moja tunapozungumzia malezi, malezi ni nini haswa?
Tunapozungumzia malezi ni kitendo cha kumlea mtu yeyote ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18.
Mm. Mm.
Na mtu huyo inabidi apatiwe vitu muhimu kama vile elimu,
Mm.
mavazi, malazi na pia afya ya akili.
Mm. Mm-hmm.
Ya.
Afya ya akili kwa maana ipi?
Afya ya akili tukizungumzia ni amani ya akili, amani ya moyo. Hiyo ndo afya ya akili.
Kwamba mtoto unapomlea inatakiwa awe na amani ya akili, lakini pia moyo wake utulie, si ndio? Ndio katika malezi.
Ndio, ndio.
Lakini katika malezi pia tumeweka malazi, mavazi, kwamba ukiwa na mtoto ni haki yake kumpa hivyo vitu.
Ndio, ndio.
Na tunazungumzia sasa katika ushafikia wakati mmeachana, mlikuwa kwenye ndoa na mmebahatika kuwa na mtoto mmoja na mtoto ashaanza kukua, mkakwaruzana, mkafikia hatua ya kupeana talaka. Sasa nani anakuwa na haki ya kumlea mtoto? Sheria inasemaje katika hili?
Katika sheria ya mtoto ya mwaka 2019, kifungu cha 26 kipengele cha kwanza kinasema kwamba mtoto ambaye yupo chini ya umri wa miaka 7 inabidi abaki na mama yake mzazi endapo mama huyo ana uwezo wa kumhudumia mtoto huyo.
Mm. Mm.
Sheria inasema mtoto huyo inabidi abaki na mama yake mzazi.
Mm-hmm. Ni mtoto chini ya miaka 7.
Miaka 7.
Kwa nini iliwekwa hivi?
Imewekwa hivyo kwa sababu mtoto akiwa chini ya miaka 7 anahitaji zaidi upendo wa mama yake.
Mm.
Ndio, ndio. Ndio maana sheria ikaona ni bora akiwa chini ya miaka 7 awe na mama yake, maana katika muda ule mtoto anakuwa bado hajielewi vizuri.
Mm.
Yeah.
Na situation gani ama scenarios gani, sijajua neno la Kiswahili, yani ni matukio gani ama jambo gani linaweza likapelekea hii haki ya mama kumlea mtoto chini ya miaka 7 ikatoka na ikaenda kwa baba?
Haki hiyo inatoka endapo mama huyo hana uwezo wa kifedha, hana mazingira mazuri ya maisha, nikizungumzia nyumba labda ya kuishi, na hana kipato cha uhakika.
Mm. Mm. Mm.
Mahakama inaweza ikaona mama huyo hana haki ya kukaa na huyo mtoto, au mama huyo atanyang'anywa haki hiyo endapo aliwahi kumfanyia mtoto matendo ya kikatili.
Mm. Mm.
Labda kumpiga sana, ya kuchomwa na pasi, kumwambia maneno mabaya ambayo yanaathiri akili, kumtishia.
Chomwa na pasi. Mm.
Kwa hiyo mahakama inaweza ikaona hafai kubaki na mtoto huyo kwa muda huo.
Mm. Lakini katika chini ya miaka 7 hiyo wanasema malezi huwa yana matunzo ama pesa, sijui mavazi, inatakiwa baba ndio awe anatoa. Imekaa hivyo ama iko vipi? Yaani kwamba katika muda huo wa chini ya miaka 7 atabaki ndio na mama, lakini baba ndio anatakiwa awe anampa kila msaada, ama hiyo imekaje?
Ndio, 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 hapo ipo hivyo.
Lakini je, baba akiwa hana uwezo wa kuprovide hivi vitu vyote?
Endapo baba hana uwezo wa kuprovide hivyo vitu, sheria ya ndoa ya mwaka 71 kifungu cha 129(2) kipengele cha pili kinasema kwamba endapo baba huyo hana uwezo wa kuweza kumudu mahitaji ya mtoto, au endapo baba huyo amefariki, au endapo baba huyo hajulikani ni nani au hajulikani alipo, basi mzazi wa kike ana haki ya kumhudumia mtoto huyo kwa kila kitu, kumpatia elimu, mavazi, malazi, huduma za kiafya, michezo na kadhalika.
Mm. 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 Mm-hmm. Sawa, baba amefariki, mama yupo na mtoto yuko chini ya miaka 7, lakini kuna scenario kama hizo zimetokea za kupigwa, kuzungumziwa maneno mabaya, kunyanyaswa na mambo mengine. Kitu gani kinafanyika ikiwa mama pekee ndo amebaki, lakini mama hafanyi mambo mema kwa mtoto?
Endapo mama huyo hafanyi mambo hayo na huenda labda anaathiri mtoto kwa namna moja ama nyingine, basi ndugu wengine wana haki ya kuweza kuchukua huyo mtoto na kumlea kutokana na amri ya mahakama ambavyo itasema.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Sawa. Tumezungumzia swala la kumlea mtoto, lakini pia tumezungumzia scenario ya kwamba mzazi hana uwezo, na umesema kwamba anko ama shangazi anaweza akamtunza huyo mtoto au bibi au mtu mwingine yoyote.
Au bibi, au mjomba. Ndio.
Maswali gani mengine ambayo ushawahi kukutana nayo kuhusiana na malezi ya mtoto na ungependa kuyafafanua hapa?
Kwanza niweke wazi kwamba sheria ya mtoto ya mwaka 2019 kipengele cha 7 kinasema kwamba mtoto anayo haki ya kuishi na wazazi wake wote wawili.
Mm. Mm.
Mtoto yoyote yule mwenye umri wa miaka chini ya 18 ana haki ya kuishi na wazazi wake wote wawili.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa iwapo baba ndio ana uwezo wa kumlea mtoto, lakini mama bila sababu za msingi anamkataza baba kwenda kumtembelea hata kumuona mtoto wake, sheria inasema nini ama baba afanye nini ili apate hiyo haki ya kumtembelea, kumuona na kumlea mtoto wake hata kama wametengana, lakini mama tu haruhusu kwa matakwa yake mwenyewe, hataki baba amtembelee mtoto?
Kwanza kisheria hicho kitu hakiruhusiwi, maana wazazi wote wanayo haki ya kulea mtoto popote pale, hata kama yupo wapi.
Mm. Mm.
Mzazi yoyote yule baada ya kuachana anayo haki ya kumtembelea mtoto wake, kumuona, kuzungumza naye popote pale.
Mm.
Endapo haki hiyo itavunjwa au mzazi mmoja akachukua advantage kwake, mzazi mmoja huyo awe baba au mama anayo haki ya kwenda mahakamani na mahakama itamuelekeza nini cha kufanya.
Mm. Mm.
Lakini endapo baba na mama wameachana, alafu mama hataki mtoto aonane na baba yake, hiyo kitu haitakiwi, na baba huyo ana haki ya kwenda mahakamani na akapata haki yake.
Na katika haya tunamzungumzia tu mtoto ambaye yupo ndani ya ndoa, alikuwa ndani ya ndoa, ama hata mtoto ambaye amepatikana nje ya ndoa anakuwa na haki hizi za kulelewa na wote wawili, ama inapotokea yupo chini ya miaka 7 abaki kwa mama, ama hii haki ya mtoto kulelewa ipo tu kwa mtoto ambaye alipatikana ndani ya ndoa?
Kwanza kisheria hakuna mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa.
Mm.
Watoto wote ni sawa.
Kwa hiyo mimi sijakuoa, ila bahati nzuri tumepata mtoto, hatujaoana. Kisheria huyu anafahamika kama yupo tu ndani ya ndoa,
Huyo ni mtoto.
ni mtoto.
Huyo ni mtoto na mtoto.
Kwa hiyo na hizi haki zote na yeye anazipata.
Mtoto huyo ana haki zote. Maana sheria inasema kwamba hakuna mtoto wa nje ya ndoa.
Mm. Mm.
Ndio, na watoto wote ni sawa. Labda tunasema kwamba hakuna mtoto wa nje ya ndoa, labda kuna wazazi ambao hawajielewi, lakini hamna mtoto wa nje ya ndoa.
Mm.
Mtoto wote ni sawa, na haki anazopewa mtoto ambaye yupo ndani ya ndoa na ambaye yupo nje ya ndoa ni sawa, ni zile zile.
Mm. Ni zile zile. Mm.
Ndio. Kwa hiyo hata kama ukiwa na watoto 10 ambao umewazaa nje ya ndoa, wote inabidi wapatiwe haki zao za msingi. Na endapo baba mwenye watoto hao nje ya ndoa wengi, kama ana uwezo wa kutosha, inabidi watoto wale awachukue ili aweze kuwalea yeye vizuri.
Mm.
Ndio.
Na haki hizi inapobadilika ikawa zaidi ya miaka 7 inakuwaje?
Zaidi ya miaka 7.
Yaani mtoto ashafikisha miaka 8, 9, 10 huko, haki hizi ambazo tumezizungumza za baba lazima atoe malezi, sijui aishi na mama, zinabadilika ama inakuwaje?
Hazibadiliki mpaka pale mtoto yule atakapofikisha miaka 18, yani ule umri wa kujitambua, umri wa kujitegemea.
Kwa hiyo baada ya miaka 7 ni anaruhusiwa kuishi na baba.
Ya baada ya miaka 7 anaruhusiwa kuishi na baba, lakini mahakama inaangalia baba huyo kama anatimiza vigezo. Vigezo hivyo ni vipi? Ni uwezo wa kifedha, kiuchumi, nyumba,
Inatakiwa awe na nyumba
inabidi awe na sehemu ya kuishi ambayo inajulikana.
ya kuishi. Kwa hiyo hata kama amepanga ni sawa.
Hata kama amepanga ni sawa, lakini sio awe amepanga labda chumba kimoja alafu anaishi na watu wengine labda jinsia tofauti tofauti zimo ndani, labda anakaa baba na ndugu zake wa kiume. Kutokana na siku hizi dunia imebadilika, mahakama inaweza ikaangalia pia, maana siku hizi mambo ya ukatili yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo hapo mahakama itaangalia. Mtoto anaweza akawa zaidi ya miaka 7, lakini mahakama ikaangalia situation ambazo zipo kwa baba yule.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uishi mwenyewe na mtoto wako.
Mtoto inabidi aishi na baba yake na mama yake, labda tu ikitokea wamehitilifiana, wamehitalafiana, wamepingana,
Tengana. Wametalakiana.
wametalakiana au wametengana.
Kiswahili hichi. Sawa, nikushukuru sana Mary Rashid. Lakini kwa kumalizia sasa, kuna watu ambao wanakuwa na uhitaji wa kupewa ufafanuzi kama huu wa kisheria, lakini vile vile kuna watu ambao wanaohitaji nyewe watu wa sheria kuweza kuwasaidia katika matatizo yao na mambo mengine kama hayo. Wanakupataje wewe?
Mimi napatikana Mwanza Nyegezi. Kwa hiyo kama mtu ananihitaji basi anaweza akanipata kwa ufafanuzi zaidi wa kisheria kwa mambo mbalimbali.
Sawa, asante sana mtazamaji kuungana nasi katika The Changes. Tumepata kuangazia namna bora ya mtoto ambaye amekuwa ana chini ya miaka 7 lakini baba na mama wametalakiana. Sasa sheria inasema nini katika malezi ya mtoto? Umepata kufafanuliwa hapa vyema na Mary Rashid. Yeye ni mwanasheria na mhitimu wa shahada ya sheria kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi ya Mwanza. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, na nyuma ya kamera alikuwa ni Comic Cliff wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.